Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakupa khawas na faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratu Safat. Kuna kitabu nasema, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Safati tubaadu anhu shaitan wa man katabaha waja'alaha fi sunduqi wal jinnu fi manzilihi lam yadhurruhu minhu shay'un wa man katabaha wa mahaha waqtasala biha zalat minhu alwahlati warrajifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratu Safati, mtu yoyote atakayesoma hii suratu Safati, basi tubaadu anhu shaitan, basi shetani anakaa naye mbali mtu huyo. Ukisoma suratu Safati, basi shetani anakaa mbali na wewe, hatoweza kuwa karibu na wewe. Hiyo ni faida ya kwanza ya suratu Safat. Ukisoma mara moja tu kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, mara moja tu ukisoma kwa siku, basi shetani anakaa mbali na wewe. Lakini faida ya pili, Mtume akasema, waman katabaha, mtu yoyote atakaiandika hii suratu Safat kwenye karatasi, akachukua zafarani ukiandika suratu Safat kwenye karatasi kwa zafarani, kisha wajaalaha fi sunduqi, karatasi ile ukaitia katika sanduku lako la nguo au kwenye kabati lako la nguo. Waljinnu fi manzilihi, hali ya kuwa katika nyumba yako kuna majini, nyumba yako ikiwa na majini, ukiandika suratu Safat kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia kwenye sanduku lako au kwenye kabati lako la nguo, hali ya kuwa nyumba yako ina majini, basi Mtume anasema lam yadhurruhu minhum shay'un, watu hao katika nyumba hiyo hawatodhuriwa na chochote na majini hayo. Kwa kama nyumba yako ina majini na mashetani haikaliki, basi chukua karatasi na zafarani iandike suratu Safati yote mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile inaenda kaitia katika sanduku lako au kwenye kabati lako la nguo. Mtume Muhammad anasema ukifanya hivyo hutodhuriwa na chochote wewe na watu wote waliokuwepo katika nyumba hiyo. Lakini faida nyingine, Mtume anasema waman katabaha wamahaha waqtasala biha, mtu atakayeandika suratu Safati kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile akaenda kuitia katika maji, kisha maji yale ukawa unajifutia katika uso wako na mengine ukawa unakogea, basi Mtume anasema zalat minhu alwahlati warajfa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshia maradhi ya hofu na maradhi ya kuwa na woga katika mwili wako. Chukua karatasi na zafarani, kisha iandike suratu Safati kwenye karatasi, kisha karatasi ile kaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale nenda kajipake nayo usoni, jipanguse, mengine kogea kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hofu itaondoka, woga utaondoka, na Mwenyezi Mungu atakupa ushupavu na atakupa nguvu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ndio maajabu na ndio faida ambayo inapatikana katika Suratu Safati. Tunamwomba Allah tufanye pesi. Hakikisha unafanyia kazi haya ili uwe ni mtu mwenye kupata kinga na ulinzi mkubwa katika nyumba yako. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.